Mahali popote kwenye udhaifu, hivi ninavyoongea, unaachia taka taka, achia kuanzia sasa, unamwachia, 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 taka, achia kwa jina la Yesu. Una nafasi ya kukaa hapa na kukamata na kusambaratisha hivi ninavyoongea, unaachia mwili huu kuanzia sasa, apokea uponyaji. Yesu, achia kuanzia sasa, wacha mbingu ziseme, nguvu za giza zote zinyofoke kwa jina la Yesu. Na tumbo lako linatumbuka hivi ninavyoongea, kwenye tumbo, kwenye tumbo, wanaachia, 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 wanaachia hilo tumbo lako, hilo tumbo lako, hilo tumbo lako, wanaachia, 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 wanaachia. Nikisema tumbo, nashika tumbo kwa jina la Yesu. Mara wanaachia hivyo huko kwenye tumbo, unaachia kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Uliyemshikilia unamwachia. Haleluya. Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, agano la kipepo leo nakusambaratisha. Toka, wacha haraka, wacha vitu, kuja mikono, wacha vitu hivi ninavyoongea, kwa jina la Yesu, hivi ninavyoongea, unamwachia, unamwachia agano lote kwa jina la Yesu, agano lote ambalo limeingizwa kwa siri, leo nalivunja, leo nalivunja, leo nalivunja shikito, leo nalivunja, nalivunja leo agano la mwanaume, leo nalikamata, achia kwa jina la Yesu, nalisambaratisha hilo agano ulioingizwa na mtu ambaye ana ushirikina kwa jina la Yesu, leo namfyeka, leo namfyeka, leo namfyeka aliyeimanya damu yako kwa jina la Yesu, akakuletea magonjwa, leo namkamata huyo, namsambaratisha, anakuachia. Hivi ninavyoongea, hilo agano linavunjwa, hilo agano linavunjwa kwa jina la Yesu, nalivunja. Toka, ziko wazi, pepo toka, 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 achia, toka, achia, shika vijana, huyo amevamiwa kwa jina la Yesu. Wote mnaungua, mashangazi wote mnaungua. Mwacheni haraka, mwacheni haraka, mwacheni haraka, haraka. Huyo sio mali yenu tena, huyo sio mali yenu tena.